Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikulete huku, nilipata nafasi ya kuja mpaka location kwa ajili tu ya kuzungumza na wewe kutokana na kazi mnazozifanya. Kwanza pongezi sana Dubu TZ, mnafanya vizuri, hongereni kwenye hili.
Tunashukuru sana.
What happened? Mbona kazi zinachelewa sana kutoka?
Bwana, kazi zinachelewa sana kutoka kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Na changamoto za wafanyakazi. Kama hapo kati kuna mfanyakazi wetu mmoja alikuwa ameolewa. Kwa hiyo ikabidi tena tusubiri amalize zile saba. Ashamaliza zile saba tuongee tena na shemeji. Kwa hiyo kunatokea zile changamoto za hapa na pale. Sisi wenyewe hatutamani kuchelewesha kazi, lakini inatokea hivyo. Alafu sasa pia sisi hatuwezi kusema tuna hela kiasi hicho. Hapo katikati pia hela zetu zilichelewa kutokana sio na sikukuu. Benki ambayo tunatumia sisi ilichelewesha kidogo kutokana na masikukuu, ikapita sikukuu akasema sijui mwaka mpya. Yaani kwa na sisi hela ndo tunaitegemea hiyo hiyo ili tufanye shughuli zetu. Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale ambazo sisi wenyewe pia hatupangi. Tunatamani tutoe kazi back to back kwa sababu tunajua hamu ya watazamaji wetu.
Lakini kwa namna moja au nyingine hauhisi labda mnakuwa mnapoteza mashabiki? Sababu mwanzoni mlikuwa mkitoa kwa lisali moja mnaweza mkakuta mna viewers hata 10,000 na lakini sasa hivi wanachelewa.
Mara nyingi huwa tunawaambia tukaagi kimya tu alafu tukaacha kuambia, tunawaambia. Na mimi naamini mashabiki wa kweli hawezi ku give up au kupotea kwa sababu ya dharura ya kibinadamu, kwa sababu hata wao pia hata wao ni binadamu. Kwa hiyo mimi siamini katika kupoteza mashabiki kwa sababu ya kuchelewesha kazi. No, hapana. Yeah.
Sawa, Hajra, tuelezee, tufafanulie kutokana na ile picha ambayo uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram, what really happening?
Hiyo nikiongea ni kama nitashtua maboya hivi alafu nitashindwa kumalizia utafiti wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipe muda, kwa kuwa niliyaleta mwenyewe kwenye social media, nitaongelea tena kwa kina, lakini kwa sasa naona kama nikiongea nitachanganya changanya, I mean huenda pia nitawashtua wale watu. Yes, kwa hiyo ndio maana nimeamua kukaa kimya.
Pronounce, kuna some issues zinaendelea.
Yeah, kuna some issues zinaendelea ambazo siwezi kuziongelea sana. Hata hapa nilipoongea naona pia kama nitawashtua hivi, lakini kwa sababu tukio limetokea muda mrefu sana na ninapata support yoyote kutoka kwa viongozi na sheria inafuatiliwa. Kwa hiyo kwa ule muda mrefu uliopita wanaweza wakaamini kwamba sijafuatilia au sifuatilii chochote, na ndio maana sitaki kuongelea chochote. Lakini jambo likifikia, kuna mahala likifikia, nitazungumza kila kitu.
Ilikuathiri vipi kwenye kazi zako hili swala?
Iliniathiri kiakili, iliniathiri kimwili, iliniathiri kifedha, iliniathiri yani kila kitu watu wanachofahamu mtu akipata tatizo. Yani nilikuwa katika hali mbaya mbaya mno. Yeah.
Lakini sasa hivi uko kwenye safe situation. Kuhusiana na wewe, wazazi na watu wote ambao wanakuzunguka karibu yako wako kwenye safe situation.
Naweza kusema yale matatizo yametulia, lakini pia sijui kichwani mwao wameamua kutulia au wanatusikilizia. Kwa hiyo siwezi nikasema niko safe sana, lakini tangia kipindi kile ambacho nilipost mamangu ameathiriwa mpaka leo sijaona kitu chochote ambacho kimemkuta labda mama au ndugu yangu yoyote au mimi. Kwa hiyo siwezi jua kama wanao wameamua hemu ngoja tuache, kwa sababu nilivyoanza kuposti posti nao kama waliingia uoga fulani hivi, nilikuwa napata pata vi message vya hapa na pale. Kwa hiyo nadhani na wenyewe waliona. Kwa hiyo na wenyewe kiasi fulani kama mbona kama iko serious, mbona kama tulimchukulia kama boya kwamba hatofuatilia, lakini mbona kama anafuatilia. Kwa hiyo na wenyewe kama wamechoka. Kwa hiyo siwezi jua kama wameamua kuacha kabisa au wanafuatilia kimya kimya.
Naamini kwa kutumia mama yetu Gwajima kila kitu kitaenda
Namshukuru sana yule mama, Mungu ambariki sana. Ya, alinifanya yani njia yangu ikawa nyepesi kuliko mwanzo, kwa sababu mwanzo kulikuwa kidogo nazunguka zunguka, yani nachoka tayari, niko katika situation ambayo nimechanganyikiwa, nakaa kidogo bado tena na mama amedhurika, alafu nafuatilia nazungushwa. Nilikuwa katika situation mbaya sana, lakini mama alinipigia simu nikamuelezea, akanipa miongozo ambayo namshukuru Mungu yalienda vizuri. Ya, mpaka sasa.
sawa. Sawa, kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako? Wengi walikuwa kwenye dilema ya kutamani kujua, wengine wanajiuliza kuna shida gani, wengine wanatamani kumfata kwa ukaribu kabisa Hajra ili wajue namna kumsaidia. Nini unawaambia?
Mimi ninachoambia kwa sasa, namshukuru Mungu, at least niko vizuri, sio kama mwanzo. Mwanzo nilikuwa nimechanganyikiwa. Mimi watu wakinifuata ambao wananijua sana, si mtu wa kupenda show off sana. Yaani ni mtu fulani ambaye nipo kama sipo. Kwa hiyo mpaka imetokea hiyo situation mimi nikaiandika, nilikuwa katika situation mbaya sana ambayo mimi binafsi huwa sipendagi kuweka vitu hadharani, but mpaka nikafikia stage ile, it was too much. Na kuna watu huenda wanadhani ni kiki, mimi si mtu wa kiki. Na hamna kitu ambacho sipendi kama kuchukua vitu, I mean, kuweka attention watu kwa kitu kikubwa alafu kikawa ni cha uongo. Yaani ni kitu ambacho sipendi. Kwa hiyo amini nilikutwa na kitu kibaya kweli, nilikuwa kwenye stress, naweza nikasema sijui ni depression, yani nilikuwa katika situation mbaya ambayo kipesa niliathiriwa kipesa, niliathiriwa kimwili, niliathiriwa kiakili. Kwa hiyo alhamdulillah sasa hivi niko vizuri, naweza kufanya kazi zangu, naweza kutunga content zangu na watu wakashoot wakaingia location. Yeah, alhamdulillah.
Pengine labda Hajira, kwenye maisha yako ulishawahi kufanya kazi kwa ajili ya kurelate kutokana na kitu ambacho kimewahi kukutokea back then?
Yeah, somehow nachombekezea chombekezea. Yeah. Yapo.
Kuna moja ya kazi ambayo mimi nimepata nafasi ya kuitazama nikajiuliza, huku ni mbona kama ni kule ni kule, eh? Mbona kama hichi ndio hiki ambacho kinaendelea ni kile, mbona kama hivi? Au Hajira aliandika hichi kitu kwa sababu hii?
Naweza nikasema somehow ile kazi sijaiandika mimi, ile ameandika Dubu. Ile kazi ameandika Dubu, lakini somehow kuna maisha fulani ambayo tuliyapitia. Yeah.
Oh, yeye aliandika kutokana na kile ambacho aliwahi kukipitia back then.
Yes.
Sawa. Nini unawaambia mashabiki zako sasa?
Mimi nawaambia mashabiki zangu wawe wavumilivu jamani, sisi ni binadamu kama walivyo wao. Hatupendi kuchelewesha kazi, lakini somehow, I mean, sometimes inatokea kutokana labda na changamoto za kibinadamu, za kifedha, za kawaida tu. Kwa hiyo watuelewe na watusamee sana. Sisi tunawapenda na kazi ziko nyingi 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 sana, waendelee kutuamini.
Mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana, karibu.
La mwisho, ataolewa lini? Hajira utaolewa lini?
Ila swala la kuolewa sio mimi, sijahusika kwenye hilo swali.
Ha?
Usinitazame.
Bwana, mimi naweza kusema kuolewa ni mwanaume uwaga ndo anajua lini ataoa, ila sio mwanamke kwamba lini atafunga ndoa. Yes, mimi siwezi nikamwambia mhusika au mtu ambaye niko naye kwamba eti utanioa lini. No, yeye ndo ana huo ana huo uwezo. Mimi ninachotakiwa nifanye ni kuangalia tu, mbona kama muda unaenda au huyu mtu hana future, naondoka, najiachia. Lakini kusema nianze kuforce utanioa lini, utanioa lini, ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Kwa hiyo muhusika ndo anaweza akaona, lakini mimi nachotakiwa kuona ni mbona muda unaenda. Ina maana mpaka leo hajaona kwamba mimi nina umuhimu gani kwake. Huyu si mtu sahihi na move on.